Mapambano yote kwa sababu gani? Hatuwezi kumuondoa. Unajua kuna haki ya mchezaji. Haki ya mchezaji kwa kawaida lazima tuilinde. Huwezi ukafungia klabu yote isifanye shughuli eti kwa sababu ukakosa kocha. Wachezaji watakuua. Kwa hiyo haki ya wachezaji ile inaendelea kulindwa. Ndio nimesema kwamba kama kuna shughuli za nje na ndani ambazo PSC walikuwa wakiziratibu na ziko kwenye barabarani, yani ziko tayari, basi kamati ile iwasiliane na kina Mlundwa ione namna bora ya kulitengeleza lile. Lakini wao wenyewe tumewafungia. Na nasisitiza tena kwamba siko hapa kwa ajili ya kutania. Nasema tu kweli kwamba tunataka sana sasa sheria ishike mkondo wake. Mkisoma katiba, mkisoma ILO sheria zao zile na tulivyoridhia, utaona kwamba hao wenzetu walikwenda kinyume cha makubaliano na ILO. Sheria yanaheshimu katiba zao. Na kwa kuwa zoezi hili lilikuwa limesitishwa sitishwa kwa sababu ya mtu mmoja alisingizia kwamba weekend TFF hatafungua. Mtu mmoja kwa akili yake tu kwa alivyoamua. Nasema hivi, na nimewaagiza watu wa kamati ya uchaguzi kwamba waendelee kutoa fomu mpaka Jumapili wiki hii. Na nasisitiza tena, uchaguzi uko pale pale. Fomu ziendelee kutolewa na mchakato wa uchaguzi utaendelea mpaka kufikia Jumapili tarehe 5 mwezi wa 6 saa 10 jioni. Nataka nipate maelezo ni wangapi wamechukua fomu na kitu gani kinafuata.